You can surely get that song on YouTube and go and search Hence Malo and utaipata hapo hivyo. He's just dope and he's just coming up. Wow. And right about now we have another guest on studio, anaitwa Sasa Basi. Sasa sijui ni kama Sasa Basi ama ni Sasa Basi. I don't know how to do it, but atatuambia how to do it right. And one thing about this guy, he has been living in USA, but amazingly hajakuja na hiyo accent ya Anthony na kina Anthony. Karibu sana.
Asante, asante.
Where is that accent? Eh? Iko wapi? Hebu itoe tuisikie.
Azi, niliacha customs.
Umeacha customs? Sasa.
Vile nilifika kwa airport wakaniambia niache.
Mbona watu wanaendanga one month alafu wanakuja? You know, that was something we were talking about, and then they come, they're talking with exaggerated accents here. It's like sisi wenyewe hatujui kuongea English.
Ai, hiyo ya usijui.
Aya, sasa tuambie jina yako. Sasa Basi. Oh, sasa tuambie Sasa Basi.
Sasa Basi. Yeah, it was Sasa Basi.
Why?
Tukigrow, unajua kitu kikubamba tulikuwa tunasemaga sasa basi. So venye nikaanza usanii nikitumia kaa signature. Then eventually nika rebrand nikasema tu acha nitumie hii kaa jina. Yeah.
You apparently had another name before.
Yeah, ilikuwa inaitwa Vintikizi.
Oh, uh-huh.
'Cause jina yangu ni Victor.
Oh.
Government yangu ni Vic. So hiyo ndo ile time ya kina Snoop walikuwa na hizo mashizi nini nini. So nikaongeza tu vitu zangu hapo ndani.
Hey.
So nilikuwa nataka jina unique yenye ukigoogle hauwezi pata jina ingine.
Uh-huh.
So nikasema Vintikizi.
Ah.
Yeah.
Wow, but Sasa Basi inakaa interesting.
Yeah, sasa ndo baadaye nikasema unajua nini, acha nitumie Sasa Basi.
Uh-huh. Wow, so now you've been living overseas, eh?
Aha.
Nimesikia inaitwa Mayolo, Yolo, sijui Mayolo.
Mayolo.
Mayolo. And now you're back.
Aha.
Where did you start doing your music? Is it when you were here ama when you went there?
Venye nilienda.
Mm-hmm.
Yeah, so after maybe a year or two after niende, but nilikuwa nimeanza kuandika before.
Mm-hmm.
So then nikaenda, alafu the first song nilirecord, it was in the States.
Mm-hmm.
Yeah.
Which song is it?
Man, ni kitambo sana ikiitwa Nairobi sijui.
Oh. So how many songs have you done so far?
So many, but so zilibidi nijirebrand actually, 'cause at 2007, 8, nililink up na a couple of, like, a producer named Chava and a couple of my friends, Viber, KTZ, Dime and Kaulas.
Oh. Mm-hmm. Mm-hmm.
Afu tukafanya a song, a collabo, and tukaanza kuipush si wenyewe, then ikakuwa big and people walikuwa dhani si ni group.
Mm-hmm. Yeah.
So after that tukafanya a couple of songs and then baada ya hapo ndo kaenda kila mtu akaenda, life ika happen, kila mtu akaenda kivyake. Then nikaendelea tu kunini mwenyewe, then nikachukua break for a while.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Then in 2007, no, 2017 nikaamua, okay, wacha nikuje with a different angle.
Mm-hmm.
Sasa ndo nikaongea na producer wangu tukafanya Lakini Bado.
Mm-hmm.
Yeah.
Which is a very good song.
Thank you so much.
And now talk about shooting your songs overseas. How is it compared to like shoot with Kenya, the taxes and everything? Mm-hmm.
Pretty much unajua, okay, ndio, when it comes to videos and everything, depending on location, unajua unafaa kuchukua licenses and everything, but kani something that I need license, unaenda tu, na mostly unajua watu fanya guerrilla style ile unaenda unatafuta tu mahali haraka haraka unashoot video zako kwa umeenda.
Yeah. Mm-hmm.
Yeah, juu unajua ikiwa ni issue ya kulipa itakuwa utalipa domo bafu na nini, but pretty much ukienda tu tafuta open place yenye hausumbui watu na uaffect watu, uko sawa.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm. And how is the receivership? Because now watu wengi wakianza kurise huku hivi Kenya wanasemanga sasa mimi nataka kwenda majuu, sijui ni explore huko. No, you have been both places. Tell us more.
And ni poa but ni tricky 'cause unajua hatuna media ya kupeleka, ya kusambaza mziki nje, 'cause unajua huku kama ni msanii huku na umpatie chance ya kuchezwa nje, it's easier for wewe watu kusikia ngoma zako all over, so it's easier for wewe kumove around.
Mm. Yeah. Mm-hmm.
But huko nani tuna social media, 'cause si ati nitaenda kwa radio niwaambie watu huko tunajua nini na ngoma fulani na ningependa muisambaze.
Yeah.
So hiyo ndo shida, but other than that, tungeweza kupatia media mama, tungeweza kupata way of ku get ngoma kwa watu, then ingekuwa ni easier, but ni social media tu ndo tunatumia at the moment.
Mm. And so how is the platform there?
Yeah, but
Because now umekuwa ukirecord song zako zote huko and then unakuja unazipromotia huku hivi. Is it your style or it's something that is making you do that?
'Cause nimeona there's a void. Cause unajua, instead of, I'm thinking instead of watu kuchukua wasanii from, which is not a bad thing, from Kenya ama in any other places, unajua, 'cause unajua ka sahii there's a nini inakuja, kuna Vegas, and instead of maybe mtu kaa, 'cause wanachukua artist hata from Nigeria, instead of that, nataka ku at least create hiyo buzz yenye instead of nyi kwenda all the way to Nigeria or any other place, mi naweza enda kuperform huko.
Oh, okay.
So but najua itachukua time, 'cause venye nakwambia, for people kusikiza ngoma, you have to find a way kufikia watu.
Yeah.
Yeah, so ndo kwa maana hata najaribu sana, because unajua people follow what's back home.
Yeah.
So ndo kwa maana najaribu sana kuja huku and try and see if naweza piga kelele huku, alafu watu huku wataona, okay, saa kuna mtu mwenye yuko huku, yeah.
Na uliamwaje kufanya songs za Sheng umekaa huko? I understand for 17 years you're not doing English songs, you're now doing Sheng songs, unazileta huku tena.
I think ni more of nostalgia.
What is it? Hmm?
Unajua ukiona miss home, there's something that unataka ya home.
Ah. Oh.
Because to begin with, actually ilikuwa ni ngumu kwangu kuandika ngoma na Kiswahili. Nilikuwa naandika ngoma na English. Then with time unajua una miss hizo ngoma za home, una miss nini, so it's like unataka ku attach yourself na nini, so na mu pay attention so that nataka ni relate na home, unajua, 'cause sasa hata nikifanya ngoma na Kilami, kuna competition mob huko sana, so hiyo itakuwa ni hard sana kupenetrate huko.
Yeah. Sana.
So I'd rather ni kue ni afu ni easier for me, unajua nini, hii ni lugha yangu, so unajua I'd rather ni push hii more than, yeah.
Yeah. Na mlikuwa mkifanya hii na producer wako pia, I understand he's still, is he a Kenyan? Oh, mlikujaje pamoja mkasema I understand there's always a agreement before watu waingiane wafanye kitu.
Producers wangu wote ni wa Kenya.
So mlikaa tufanye, twende turudi Kenya, tufanye Sheng songs.
But the weird thing, hata producer wangu, na producer wawili sahii, Waithaka na Gigs.
Yeah. Yeah.
Gigs, the weird thing ni hata venye tulimeet, alikuwa na best yake before fungue studio, wakaniambia, huyo best yake aliniona, hiyo ni way before, akaniona akaniambia nafungua studio na ningependa kuwork naye, na alisema afungue studio in a year, so mikadhani ni joke.
Yeah. Oh, okay.
Haya, then a year later akanipigia akaniambia, "Oh, by the ile studio nilikuwa kuambia." Nikasema, "Oh, okay." Then kwenda kwa studio, hata si yeye ndo nilideal naye, 'cause si Gigs ndo aliniambia hivyo, jamaa aitwa Mizizi. So kutana na Gigs, that was like almost 10 years ago. Nikaanza kusikiza beats zake, sema, "Man, huyu jamaa iko way ahead of league yake." So ndo tukaanza kulink up, mi nikamwambia kenye nataka, and the good thing is he's so versatile, so it's like, yeah, na, in fact hiyo ni push kutoka out of my comfort zone.
Yeah.
Yeah, so hivyo ndo tulilink up, na all the time ye mwenyewe aliniambia ile authenticity, unajua, 'cause unajua nikiona imba na Sheng, it's easier for me because it's something that I relate nayo, as opposed to English.
Yeah.
Ndio neza nini in English, but see, as in, I think mi naweza relate more na Sheng than English, yeah. So hivyo ndo akanishona, nikasema, "Okay, sawa, acha tuende na hiyo," 'cause nimefanya tracks kadhaa na English back in the day, ile kujaribu tu, yeah.
Yeah. Okay, now talk to us briefly about your song Lakini Bado. It's a song that has put you on limelight. It's so good.
Thank you, thank you. Lakini Bado, 2017 after nichukue break from show, sasa nilirudi studio, alafu at the moment pia bado sikuwa na hiyo psych, so nikatafuta ngoma yenye maybe pia mimi mwenyewe naweza relate nayo, 'cause Lakini Bado concept yake ina meanings kadhaa. Kaa nikisema kwa hook, na naona mbele na mbele lakini bado, meaning una vision lakini bado hujafika, so you're working towards a vision. Alafu ndoto za Gates, meaning nina dreams za Bill Gates lakini bado, so una dream big bado lakini bado sijafika huko, I'm working.
Bado hujafika.
Alafu kuna stress na stress kibao lakini bado, so regardless of whether na go through, bado na push. Then the last part nasema kuna mvua na jua lakini bado, meaning in life as human beings, kama kuna jua tuna complain, kama kuna mvua tuna complain.
Yeah.
So it's like either way hawezi tosheka, atoshekagi.
Hatuwa hatutosheki sisi binadamu.
Yeah, so that was the concept behind it. It was pretty much Kenye nilikuwa na go through at the moment pia, alafu na nikasema okay, how naweza relate na watu pia.
Mm-hmm.
Yeah.
Now talk to us about this new song, Jolie. Hey, hey, your song is on point.
Thanks, thanks, thanks.
What is behind it? Why that song?
Jolie, actually Jolie iko idea yangu, ilikuwa idea ya producer wangu Waithaka, big shouts to wewe.
Mm. Eh.
Alileta beat akaniambia, okay, saa tufanye ngoma fulani this nini. Sasa nikasema okay, why not? Then my other producer Gigs, the guy who's on the hook anaitwa Jerio from Gabon, akasema okay, wacha aimbe kwa hook.
Mm-hmm.
So venye in fact aliimba hook kwanza, akasema Jolie inamaanisha pretty.
Mm-hmm.
So nikasema unajua nini, at the time pia kulikuwa na my past experiences as far as nini relationship wise, nikasema wacha niziweke kwa ngoma. So nikasema okay, wacha tufanye Jolie.
It's so good. What's the most unique thing about the song according to you?
Thanks. For me it's the hook, alafu actually the weird thing is I didn't expect the song to do like watu waipende as much, cause producer wangu alinipigia simu akaniambia, unajua ndio itakuwa your next single.
Mm-hmm.
Nikamwambia ai, sioni, but nikasema unajua nini, ah, twende tu nayo.
Mm-hmm.
Then venye tuli release, reception ya watu ndo nikasema okay, I guess there's something.
Hey. Uh-huh.
But for me the unique thing is I guess the fusion of hiyo a different language na Kiswahili.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah.
Mm. And now labda kidogo tutoke kwayo alafu tutarudi kwayo. What's your take about the current musical industry in Kenya?
In Kenya, me think my belief and what I know ni Kenya tuna talent mob.
Yeah.
The problem tunayo ni I guess a system na pia na support. Kama si wenyewe, especially as wasanii and just as a whole, tungekuwa tuna support Kenyan music, then tunge realize how big and how talented watu wako. Because mi mwenyewe personally najua watu wengi sana wenye hawako kwa limelight na they're very talented.
Mm-hmm.
But the problem is, unajua ni ka industry iko na a group of people wenye wanaekwa kwa shine kila saa, which si mbaya because they work for it, but at the same time tungekuwa na hiyo support all across, hata si wenyewe kama wasanii, then tungekuwa mbali sana, tungekuwa tuna complain juu sijui oh, ngoma za Naija ama ngoma za nini.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
Tungekuwa hata si wenyewe tunasema unajua nini, ngoma za Kenya ni kali, tunaweza zipush.
Yeah. Mm.
Yeah.
And maybe finally now, why should people download that song Jolie on their phones? Why should people like it? And tunaweza ipata wapi?
Jolie, kwanza Valentine's inakuja, so unaweza chocha dem yako na Jolie.
Dedications.
Yeah, so yeah, unaweza pata by the iko kila mahali, iTunes, Spotify, platform zote, YouTube iko hapo hivyo.
Eh? Mm. Mm-hmm.
So kama wewe ni mtu una feel ni kama unataka kubamba dem yako ama una feel ni kama unataka kutafuta mistari, endo utafute Jolie.
Umeziweka hapo hivyo zote. Na una flow sheng.
Yeah.
Ai, okay.
Yeah, ndo hiyo.
Okay, well, right about now, guys, we have SASABASI. You can talk to him. You can also search him, SASABASI, and his song Jolie. And Lakini Bado, that was a very good song. Yeah, go to YouTube, search for him.
Thank you, thank you.
And right about now, I give this opportunity to introduce your song, Jolie.
Okay. Kabla ni introduce, by then ni birthday ni songu.
Hey,
Happy birthday Zola. Alafu yeah,
so can be happy birthday, like one second.
Oh, happy birthday, atajua tu ndamwimbia tukifika home.
Ungefanya on air, kangeringa.
Wacha ataringa tu siku moja atasikia alitajwa.
Okay.
Anyway, the next song SASABASI, produced by Waithaka, mixed and mastered by Gigs, visual by Femi, Jolie featuring Jerio.
Mm. Mm.
Yeah.
Okay, it's your time. Yes, take it.
Yeah, ni nani? Ni nani? Bonjour.
Aïe, jolie maman.
Excuse my French, bonjour, ma chérie. Hii ni ndoto juu, kuna vile siko ready. Merci beaucoup, nimekupata. Na sani into kuja after. Toka then kama we nimetafuta. Kuku discuss before na after. Uko flawless kuzaliwa na filter. Mwili ya summer, smile ya winter. Labda ni wewe, labda ni mimi. Siwezi hata sema vile navyohisi. Mi ni witness na bado siamini uzuri wako hapa duniani. Unapotoka mko wangapi? Maswali mengi sijui ni ngapi. Jina ni nani? Ni malaika. Ukinita bei nitaitika.
J'ai du mal à me contenir près de toi. Hey, tu es jolie, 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 jolie. Et si on finit, c'est la soirée chez moi. Hey, t'es la plus jolie,
Najipata kama niko days, wewe ndo nawaza. So tricky na bado so simple, hasira na bado naona dimple. Ukiingia sote tumakini, ungekuwa pasta tu ungefuata dini. Kuna vitu kadhaa sijui ni.